Mko wangapi? How many are you? Watatu. Yeah, it is good to communicate. Sawa. Wacha nione transport manager awapange, but it is good to communicate in case of any loophole, communicate. Ahũra mbica matirĩ na ngari. Ndiũĩ kana nĩ media team yetu ni watatu, hawana gari. Wewe ni mhusika. Hii karibu. Haya, kwa huyu na huyu utawatafutia. Huyu ndiye atawashughulikia.
Siko na nafasi, wacha nifanye hivi. Niko na
Mmoja wenyu waombe, alafu sasa tutatoka.
Jehova Mungu, ewe Mwenyezi, tuko mbele zako wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu ya mahala hapa umetuweka. Bwana, tunasema ni asante. Umeweza kutuongoza na kutufikisha hapa. Tunakushukuru na kuinua jina lako. Bwana, tunapoenda kuanza safari, Bwana, tunajiweka mikononi mwako, tukiomba neema zako na huruma zako na fadhili zako zikawe juu yetu. Bwana, kumbuka wale ambao wameishiwa na nguvu. Bwana, tunaitisha nguvu itokayo kwako. Wajaze katika miili yao na katika mioyo yao Bwana. Bwana, tunaomba kufunikwa na damu Yesu Kristo. Na tutakapofika Bwana, tutakushukuru na kuinua jina lako. Kuwa nasi katika safari, tutakapoona tamati, tutakushukuru na kuinua jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru.
Amen. Tutaingia kwenye magari zetu. Transport manager, inua mkono juu. Kama hauna gari, pale kuna watu wawili, Gitau and Anthony atawasaidia. Kwa hivyo naomba kwa heshima ya Mungu tuingie kwenye magari zetu, na kisha dada zetu mtaweka mwili kwa gari baada ya hawa watu kuingia kwa magari. Mtulie tu katika jina la Yesu. So Anthony and Gitau mtapanga watu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa
Tigaga kũriganĩrwo kũmenwo kĩrĩria bara gĩcambanio kĩnene kũriganĩrwo ririkana muoyo ũtigĩtie.
Bũrũri mwega
Atũngĩtĩkia tuona ĩtũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ
amu Ngai no igũrũ kwa Jesũ cemania okuo
igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemanio kuo.
akwa nĩtũkaina nyĩmbo njega arĩ theru
Ngai nyĩmbo njega iria cia maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ kwa Jesũ
ĩma igũrũ mania okuo
igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemanio
tũkaina nyĩmbo njega
iria cia arĩa atheru maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ
igũrũ
kwa Jesũ
cemania okuo
igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania
wĩwonaga Ithe witũ
tũmũcokagĩria mũhera nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio
tondũ nĩ wendo wake mwene kwa Jesũ
nĩtũgacemania kuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kuo.
Asante, wapatie makofi.
Asante sana. Thank you, thank you.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ndagĩra mũtungati ũngĩkorwo wĩ haha, yani bishop, pastor, anyume thutha tafadhali. Angĩkorwo wĩ bishop, angĩkorwo wĩ pastor, nyuma thutha tafadhali.
Asante. Ũguo auga, thank you. Please muheshimu hii kanisa kwa sababu wamejiomba, na asha wetu munikaribie ili wakirudi tutakuwa tumepanga mahala pao. Naomba MC mwenzangu MCA Gitau unikaribie tusaidiane. Asante. So asha wetu, nilikuwa nafikiria hii hema juu ni kubwa, tujaribu kutengeneza wachungaji watakuwa ninapoingia kwa ratiba ya siku ya leo. Asante. Mkiona kuna mabadiliko, ibada hii ni tofauti. Asante. Mkiona kuna mambo tofauti, Tutakubali, huwa tunakubali tofauti ikija, kwa sababu tuna kanisa ambalo ni letu la AB na wengine wengi. Hata mimi nakaa nikiwatazama ili tunawasiliana, sitaki kuzama. So nikiona wamesimama najaribu kujua wangetaka twende namna gani, kwa sababu mimi ni mnyenyekevu siku ya leo. Kwa hivyo nagoja tu mawasiliano baina yangu na hawa dada zangu tunapoendelea. Siwezi ingia ratiba mpaka wanielezee what is happening. Sawa, wameniambia hawa ndio maaskari wamesimama kama soldiers. Wapigie makofi, wapigie makofi. So asanti sana. Wakati huu nataka family representative wasimame, alafu tutaendelea vizuri. So nataka Bwana Mark ataongea kwa niaba ya familia. Naomba microphone ingine, watu wa pale mitandaoni msaidie ili akazungumza tunapofuatwa na in-laws, na MCA utaendesha hapo, pengine nitachukua baadaye. Njoo, njoo tuendelee. Njoo tu, usijali, hautazama, huwezi zama nikiwa. Wewe ndio utaendesha hapo, I'll take over. Na mimi nikunywe maji, si umekunywa?
Asante sana. Naomba niwasalimie wote, hamjamboni. Sijui kama hii microphone iko sawa ama iko na tatizo.
Weka sauti juu kidogo.
Asante sana. Nashukuru kwa ajili Mungu ametusaidia na ametulete toka asubuhi tulipoelekea mahali hapa na pale. Na zaidi ya hayo, nimesimama hapa, majina yangu naitwa Mark Torongei Oleotoma. Hapa ndiyo kwetu nyumbani, manake hapa ndipo tunaishi. Twashukuru zaidi ya hayo. Kwa niaba ya familia wameona ni vema mimi nizungumze kwa niaba yao kuhusu huyu dada yetu au mke wetu au mama yetu, dada yetu, mama ya watoto, na pia akawa ni nyanya ambaye pia tunashukuru zaidi ya hayo. Jambo la kwanza, huyu mama alipofika kiwango cha kuolewa, ndugu yangu alimpenda, naye pia vile vile akampenda ndugu yangu, na ikabidi aletwe hapa nyumbani kwetu na tukampokea. Na zaidi ya hayo tunashukuru maana yeye alikuwa mama ambaye ni mnyenyekevu. Alipokuwa tunaishi pamoja, hajawahi kuwa na vurugano na mtu yote. Hata kama pengine mama hubeba mashida ya watoto wake, huyu mama tumeona kuwa mnyenyekevu zaidi. Ya pili pia huyu mama ni mama ambaye alikuwa ni mpole. Mbali na kuwa yeye ni mtu wa kanisa, upole ulikuwa moyoni mwake, na huwa tumefurahia sana kuhusu upole wake. Jambo la tatu, huyu mama amekuwa ni mtu ambaye anasikia. Wajua dunia hii wanawake ni wengi. Kuna wamama ambao pengine hukosa kutii mabwana zao na kutukanana na mambo kama hayo, lakini huyu mama sijawahi kusikia kwamba hata kama pengine hasira huenda pengine kama kimaisha hupatikana katika moyoni. Huyu mama amekuwa ni mtu ambaye anasikia. Na baada ya kusikia mtu hushika vile ambayo ameelezwa na bwana yake, na baadaye huwa mtu baada ya kusikia na kushika baadaye anatii. Huwa tumefurahia kwa ajili ya hayo mambo. Jambo la nne pia, huyu mama ni mama ambaye amebarikiwa na watoto kupitia kwa bwanake, na anajua kulea huyu mama kawaida, na alikubali kuzaa. Manake kuna wamama wengine ama wasichana wengine wakishaolewa hawataki kuzaa, wanataka tu kukaa akiwa msichana sijui nini, lakini huyu alikubali kuzaa. Hii ni kumaanisha kwamba alipenda kuishi kwa boma. Amebarikiwa na vijana, akabarikiwa na wasichana. Kwa hivyo ni mama ambaye anajua kulea, na tukafurahia na hiyo jambo. Jambo lingine ni kuhusu imani moyoni mwake. Mbali na kuwa yeye alikuwa Mkatoliki wakati alipokuwa msichana, lakini alipoolewa na ndugu ambaye anashiriki katika hii kanisa, alikubali mambo ya imani, maana iko moyoni mwake na matendo mema. Ni mtu ambaye ako na imani katika moyoni mwake na kufuatilia mambo ya kanisa. Na zaidi katika hayo mambo ya kanisa, Akawa mwaminifu pia pale, manake akawa ni mweka hazina katika hii shirika ya hawa mama na wazee na vijana na wengine. Na zaidi ya hayo, ni mama mwenye upendo. Amekuwa mkarimu kulingana na uwezo wake, ambapo hapa ambapo tupo, yeye hii ndio shamba lake, na pia akawa pia anakomboa shamba zingine hapa na pale, aweze kutafutia watoto wake pamoja na bwanake na maishani mwake. Na ukarimu huo unatokana na bidii iliyoko katika mikononi mwake. Kwa hivyo hongera dada yetu, mke wetu. Na zaidi, huyu mama alipoolewa hapa alikuta wake wenza. Alipata kuna wake wenza wengine watatu, akawa ni wanne, na watano pia akaja, na hata na wasita na wasaba wake wenza. Na hajawahi kuwa na vurugano. Ikawa kama sisi wazee ambao tunaketi tutenganisha kati ya mama huyu na huyu mwingine, hatujawahi kuona vita kama hiyo. Maana ni mtu ambaye pengine akikanywa jambo yeye anakubali na anasikia kama vile nilivyomuelezea. Hatujawahi kuona vurugu kati yake na wakana wake wale ambao wameolewa katika hii boma. Shukurani kwetu dada yetu. Zaidi huyu mama alipenda kukaa na watoto wachanga, maana moyo wake ulipenda watoto wadogo zaidi. Hata kama pengine wamama wanaenda kushiriki na wamama wengine ama watoto wakubwa, yeye alipenda watoto wachanga sana kukaa na wao. Kwa hivyo tunashukuru, na hii ni kumaanisha kwamba bado alikuwa tayari kuendelea na kulete watu wengine dunia hii, isipokuwa wale alibarikiwa naye na Mungu alitosheka na wao. Maana ukiona mtu ambaye anakaa na watoto wadogo, hii inadhihirisha kwamba angependa kuendelea kuzalisha watoto wengine dunia hii. Hongera kwetu na kwako dada yetu. Katika mambo ya ujirani, ni mama ambaye amekuwa akishirikiana na wamama wengine katika mambo ya kushirikiana kuhusu ushirikiano katika chama ambayo ni ya Teithia Witeithie. Kunazo vikundi za wamama. Yeye pia hakuweza kuachwa nyuma, alipenda kushirikiana. Mbali na ushirika katika kijiji hiki, pia kuna vikundi za wamama ambao wamekuwa wakielekea maombi hapa na pale. Hajawahi kuachwa nyuma katika ujirani. Na zaidi ya hayo, sijawahi kuona kukiwa na vurugu kati yake na majirani kuhusu mambo ya kupelekana kwa chief ama kustakiana hapa na pale kwa polisi. Hatujai kuona mambo kama hayo. Zaidi ya hayo, huyu mama amefanya mengi kuhusu mambo ya mama kuwa mama wa boma, na tunafurahia hiyo, manake yeye ni mtu ambaye ni wa kudumu. Kwa hivyo pokea, na ninaomba tafadhali mnikubalie nifikishe hapo, manake ni mengi ambaye amefanya ambaye pengine hata hatuwezi kukumbuka. Lakini zaidi ya hayo, katika familia tunashukuru kwa ajili tumepoteza mama ambaye tungeendelea kuishi naye. Kwa hivyo Mungu akubariki na kuzidishie maisha ya amani hadi tutakapoonana wakati mwingine. Asanteni sana. Nashukuru.
Asante sana msemaji wa familia, tunashukuru. Hakika umezungumza mambo mengi tunapoendelea, kwa sababu mimi hupenda kuona kila kona watu walio nje tuna viti, waasha wasaidieni, wamekuja ili kuomboleza na hii familia. Kabla ya in-laws, kama Samuel Thuku kutoka Nyahururu ako karibu aanze kusongea, lakini kabla azungumze ili ajiandae, Samuel Thuku kutoka Nyahururu pale Marmanet ndiye atakayezungumza kwa niaba ya familia. Kwa hivyo kama ananisikia awe tayari na ajipange, lakini sasa nataka kumuita Virginia. Na kabla tuendelee, kuhani amekuja. Kuhani amekuja, tusimame tuombe. Kuhani amekuja, hawezi omba kama tumekaa chini. Mimi naheshimu kuhani. Karibu sana kuhani wa leo.
Asante sana. Basi tutaomba, tutajumuika kwa maombi kwa sababu wachungaji wameenda mahali pale na hatukuacha, tumeomba ili mwanzo ikawa mwanzo nzuri. Basi wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumekuja mbele zako na mbele ya kiti chako cha enzi, ewe Mungu. Twasongea uwepo na utukufu wako. Tuko mahali hapa ewe Bwana, kila mmoja ewe Mungu, ili tuje tukaweze kushindikisha dada wetu ewe Mungu, Mungu wa rehema, Mungu wa ajabu.
Twakuomba tunapokamilisha na kuendelea, Yesu Kristo, na ratiba ambayo iko mbele zetu. Bwana, twajiweka mbele zako. Twakuita ewe Mungu, ukaja ili ukatunemeshe na neema zako ewe Bwana, ukatujalie na utukufu wako. Ewe Mungu wa mbingu, twalishukuru jina lako na kulitukuza. Mungu, tunapoendelea Bwana, twakujumuisha Bwana ukawe nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kukuamini. Amen. Basi mtaendelea kabla.
Asante. Naomba kwa heshima nyingi tukae chini. Watu wote walio hapa natambua uwepo wenyu na tutaendelea. Kwa hivyo dada Virginia karibu, na tunaosaidiana nao tuna MCA Gitau, tuna Anthony Mushene, tuna Samuel Kinyanjui na tuna Samuel Gitau pale. Hawa ukiwaona watakusaidia. Tuko wengi kwa sababu tuko wengi.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Jesu nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ndarũgama haha ngĩenda kũgathĩrĩria wega wa ndungata ĩno ĩretwo wa Danieli, na ngĩenda kuga karũgendo karĩa tũthiĩte na mwarĩ wa ithe witũ na ũrĩa tũikaranĩtie ũhoro wa kanitha. Ndungata ĩno ĩkomete haha, wega wake ndũngĩthira ona tũngĩtua kũũgana. Reke njuge mwarĩ wa ithe witũ nĩ mũtumia mwĩnyihĩria andũ arĩa me mbere yake. Mwathani agocwo. Tondũ atumia arĩa me mbere ndarĩ amatengũra rĩtwa kana nyina wa ng'ania. Wa Danieli etaga mũndũ matha. Mathiathia na hau mbere nĩ matha. Mwathani Ngai atũiguĩre tha. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wendete Ngai, nĩ tondũ mũngĩikarania na wa Danieli ona thogothogo yũke, tondũ nginya thogothogo gũtirĩ hĩndĩ yagaga, ona rĩrĩa Jesu arĩ o kuo no atũmwo marĩ onayo. Mũtumia ũyũ nĩ acokagĩrĩria mũno na ndarakaraga. Angĩonire ta hagĩa thogothogo, nĩ mũtumia, nĩ ever smiling woman. Mwathani agocwo. Endete gũtheka, we no gũtheka athekaga. Atheka ũkamenya ũcio ndarenda ndeto to ti njega. Mũtumia ũyũ nĩ mũhoi mũno, ũhoro wa kwĩhinga nĩ ahingĩte mũno, tondũ nĩ njũĩ wega itũra rĩrĩ rĩrĩa twetĩkirie, tondũ twetĩkirie tũrĩ airĩtu nake, gũtiarĩ prayer center. Twathiaga karũgendo karĩ kanene mũno, twathiaga itũra rĩa Kĩraravũni nĩkuo twahetwo ga prayer center karĩ hau, na twarĩkagia ngwatanĩro, twarĩkia ndendaga kũmenya kana ena ciana ũguo mwaigua ena twana tũingĩ, ndendaga kũmenya kana ena mwana, tondũ gũtirĩ kĩndũ mũtumia ekĩrĩte mbere gũkĩra mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo. Twathiaga tũkarara tũkahoya ihoya rĩa thikũ 3, ihoya rĩa thikũ 7, na mũndũ ũcio ena mwana, nĩ atigĩte mwana mũnyinyi, no nĩ tondũ wa Ngai nĩ amũtigĩire twana tũu tũngĩ twake tũnini, tondũ onatuo no atwĩtigĩrithĩtie Ngai. Mũtumia ũyũ oka kanitha nĩ mũtumia wĩ thayũ. Mũtumia ũyũ hakwĩrutĩra kanitha ndatigagwo na thutha, ona kaba oke ahũre ngamba gwaku, okorwo kanitha nĩ ũraruta ciringi 200 one cia kũruta. Ũyũ nĩ mũtumia kĩheo, ona nĩ mũtumia tũtangĩhota gũtarĩria, na nĩ mũtumia ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai makĩria ya mũno. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wĩ thayũ, tondũ ona rĩrĩa ararwarĩte ndarĩ atorio atĩ agaikara thĩ nĩ gũtorio. Aratũhũragĩra thimũ ta hĩndĩ ĩyo Wednesday nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra mwarĩ wa ithe witũ nĩ ngũtwarwo theatre, ndirikana. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa anjĩrire ndĩmũririkane noguo twekire. Ona ndagĩka yake ya mũico we ararĩ ona Ngai ũcio mũnene ndatingiarĩtie. Andũ arĩa moĩ rĩrĩa andũ metĩkirie gũkũ Gĩri, tondũ marĩ aingĩ mũno, na gĩkundi gĩa kũrinũ kĩarĩ kĩingĩ gũkũ mũno, na honoki marĩ aingĩ mũno. Nĩ moĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩendete Ngai, tondũ ndarĩ ehũgũra na thutha na ndarĩ acoka na thutha, nĩ tondũ wa kwenda Ngai. Na we ndarĩ agarũra ũhoro wake wa gwĩtĩkia Ngai, ndarĩ anyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai, tondũ nĩ gũkire ndinjito kana nĩ gũkire atĩa, we atũrĩte anyitĩte mũtharaba na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke njuge mũtumia ũyũ nĩ kĩheo nyũmba-inĩ ya Ngai, na mũtumia ũyũ nĩ mwĩrutĩri mũno, na nĩ ingĩenda ithuĩ twatigwo na ithuĩ tũiyũrie ithenya rĩa kwĩrutĩra nĩgetha tũmũtũkie. Na nĩkĩo ũrona icio nĩ thigari iria mararutithanagia wĩra nacio citingĩhota gũikara thĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa menaguo nĩ ũndũ wa Ngai. Ũguo mwatuona tũrũgamĩte mũtikae kũhĩngĩka nĩ wendo ũrĩa mũtumia ũyũ tũrutĩte wĩra kuma 93 na kũu ũguo. Mũtumia ũyũ nĩ arutĩte wĩra more than 37 years wa Ngai, na ndarĩ atithia na ndarĩ agarũrũka. Kanitha-inĩ nĩ twatigwo na ithenya, no Ngai ũrĩa ũkaga kũiyũrĩrĩria no egũka atũhe kĩheo kĩa mũtumia ta wa Danieli. Ngai amũrathime.
Oi, muhurire ruhu, mpigie tu makofi kama ni ungetaka kupigiwa makofi. Hao watu wamesoma pamoja, wamekuwa pamoja, hakika naamini ya kwamba ameachwa. So dada Virginia, pole sana, najua ujana wenyu umekuwa pamoja, ona wina hinya si yako na nguvu kwi mundu utangihota kwaria uguo. Kwa hivyo kwa sababu najaribu kuchanganya mambo sababu ya wakati, natambua uwepo wa shule yetu ya primary na shule yetu ya upili. Nasikia shule ya primary watakuwa na wimbo kabla nialike watu aina tofauti. Kwa hivyo primary kujeni, najua muko na teacher Esther na wengine, alafu tutakuwa tunaendelea. Najua nyinyi ni mashujaa, kujeni. Alafu pia secondary itakuwa inajiandaa tunapogoja in law na wengine. Natambua uwepo wa Ken Kimani Kinuthia, tuko naye, tuko na MCA Gitau, tuko na all the administration, bado kuna nafasi yenyu, tuko na wachungaji. Gitau Samuel, chukua mchungaji Maingi mpeleke kwa wachungaji, kuna mahali wanajipanga. Chukua mchungaji Maingi mpeleke kwa wachungaji wengine mahali wanajipangia. So this is the primary Olkeri. Wapigieni makofi mahei tugu ruhene ciana citũ na nĩ njũĩ nĩ njega mena mwalimu Mary ngũĩ mena Esther, but Mary, nashukuru Mungu kwa ajili yako. Asanti sana Mary. Najua mwalimu anajua ground ni gani. Mwalimu ni kama MC. Karibu Mary.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukiwa hapa tunawakilisha Olkeri Junior School kwa sababu walisoma na Esther. So hatujaweza kuja wote, lakini tunawakilisha kama Olkeri Junior School and the Olkeri Fraternity. Pokea rambirambi zao. So nimesema kwamba tumekuja kuwakilisha Olkeri Junior School ambayo Esther ni mmoja wetu, na tumeleta pole zetu kwa familia hii. Pokeeni kwa niaba ya shule na mwalimu mkuu. Asanteni. Frederick.
Praise God. Praise God once again. My name is Frederick. In front of you is Olkeri JS grade 9. Esther alikuwa mmoja wetu, tumekuja kupeana pole zetu. Tukiangalia in the Bible inasema in Isaiah chapter 41 verse 10 that do not be afraid. God is with you. He will give you strength to finish this race. Bwana asifiwe. She has fought a good race of faith. Na tunaimba wimbo ya inasema, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, kunaye Mungu mkuu sana, kunaye Mungu muweza wa. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena, anajua shida zako, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena, anajua shida zako, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Thank you.
Asanteni, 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 asanteni sana sana. Tunaendelea vizuri na pia tuko na Ororua Secondary School. Nimearifiwa wako, ni vizuri kuwapa nafasi yao katika jina la Yesu. Usher wetu, make sure every corner tuna watu wengi wamesimama. Nitaongea na familia baadaye, tutaongezea vitu, watu wakizidi tunaweza ongezea kama 100. Usher msijali, MC ana authority, nitaomba kutoka kwa familia, tutapanga panga. Kwa hivyo kila mtu hata watoto wamekaa, so wamesimama, tutapanga. So Ororua Secondary, I can see you. Karibuni sana Ororua Secondary. Wakati our ushers, you are organizing yourself.
Na hii siku na mutige kuboeka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwimbaji aliimba akasema nota hema. Huu mwili uko ndani yake ni kama hema. Kwa hivyo ajipe moyo muombolezaji, ni kwa sababu siku zetu zimehesabiwa. Amen. Siku zetu zimehesabiwa, siku za mwanadamu. Kwa hivyo maisha yako ni kwa neema. Ukiishi leo ni neema, mwambie Mungu asante. Ukiishi kesho ni neema. Ukikuta ndugu yako wako hai ni neema. Niliambia watu usiku mwingine, wiki mbili zimepita, nilikuwa Nyahururu kuzika dada yangu, na nikaambia Bwana asante. Kifo ina uzito wake, lakini Mungu hutusaidia. Sema amen. Kifo huja inavuta mtu hakili, aelewi aseme nini ama awe wapi. Kwa hivyo tutazidi kusimama na hii familia na kuombea katika jina la Yesu. Wanafunzi wazuri, songeni tunapoendelea katika jina la Yesu. Juu kanisa ikija ni kuipatia tu. So DJ wapatie vipaza sauti. Naona mwalimu wao mwenye mandevu, na msimuite mandevu juu MC muite mandevu, atakugonga na mimi sitakuwako. Mwalimu, Bwana asifiwe.
Amen.
Najua wanajua kutupatia majina. Karibuni mwalimu.
Bwana asifiwe. Mimi ni mwalimu wao, class teacher. So kwa niaba ya mwalimu mkuu nimeleta rambirambi zangu. Yeah, mimi ni class teacher wa David Njung'e. So nimekuja na wanafunzi wenzake, lakini hawajakuja wote, hawa wamekuja kuwakilisha wengine. So nimeleta rambirambi za shule kwa niaba ya mwalimu mkuu. Kwa familia, Mungu awape nguvu na poleni sana.
My name is Joy, and I would like to acknowledge David. I'm sorry. I know it is not an easy time for you. It is hard to see you.
Pole. Pole sana. Thank you. Our Red Cross team, be close to the Aurora Secondary team, all students in Jesus' name.
I'll never forget you, I'll never pretend to. Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. You've always been so true since you came through. Heri.
Jua mwingine tutajua, saa zile sikuwazanga sana kuangaza maana yule anapanganga ni Maulana, na so tuwezi ngoja mpaka vile tutaonana na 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 mpaka vile tutaonana na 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 na. We'll never pretend to, we'll never forget you. Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. You've always been so true since you came through. Heri ungejua, mwingine hatutajua. Saa zile sikuwazanga sana, picha zinakuanga maana yule anapanganga ni Maulana, na so tuwezi ngoja mpaka vile tutaonana na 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 mpaka vile tutaonana na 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 na. Thank you.
Asanteni, tuwapigie makofi kama hawana lingine. Well, asanti. Kabla nimlete government representative, wakati Gitau baadaye ataniletea Ken. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kuna kitu nilikuwa nafikiria, upendo wa mama. Mama anakaanga, mtoto anaingiaga ndani ya tumbo ya mama. Siku ya kwanza, ya pili, mwezi unakwisha, miezi miwili, miezi mitatu, mama amevumilia.
Mama anatupa nguo, anatafuta nguo nzuri kwa sababu mtoto ameanza kumsumbua. Mama.